Nataka niwahakikishie nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu, nataka niwahakikishie Watanzania wote, mgombea ameshapatikana, mgombea ameshapatikana, na kama nilivyoahidi kwamba sasa safari ya kuwang'oa na kuking'oa Chama cha Mapinduzi madarakani. Saa nyingine wamejisahau, wanadhani kwamba wanaweza kushinda tu siku zote. Mwaka wa 2025 wanang'oka rasmi madarakani, na chama hiki kinaenda kushika hatamu za uongozi. Chama hiki kinaenda kushika hatamu za uongozi. Sasa mmeshapata mgombea, mmeshapata mgombea wa urais Zanzibar, tumeshapata makamu wa rais, mmeshapata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safu imekamilika. Sasa hivi hatuna kazi nyingine, kazi ni moja tu, kuking'oa Chama cha Mapinduzi madarakani na kupeleka ujumbe kwa wananchi na Watanzania wote kwamba kwanza walichelewa kufanya mageuzi kama haya, lakini pia wajiandae kuiona Tanzania mpya kupitia sera na ilani safi ya ACT Wazalendo. Sasa Watanzania wana shida gani? Wana chama ambacho kina ilani safi, wana chama ambacho kina ilani safi, lakini wana chama ambacho kimewaletea wagombea wazuri, tena wazuri sana. Kazi yao moja tu Oktoba ni kula zote kwa wagombea hawa na kuhakikisha kwamba ushindi umepatikana. Sasa ndugu wajumbe, najua usiku huu ni mkubwa na mimi nifupishe tu kwa kusema kwamba tunaanza rasmi kazi, na kazi iliyoko hivi sasa ni ile ya kuhakikisha kwamba tuna wagombea bora wazuri wa kata kwa maana ya madiwani, tuna wagombea bora wazuri kwa kila jimbo, tuna wagombea wazuri katika safu zote. Na mimi na makamu wangu, kazi ya kwanza tuliyo nayo ni kutafuta wadhamini katika mikoa husika. Tunatakiwa kwenda mikoa 20, lakini tutakwenda mikoa yote kutafuta wadhamini yote. Na katika jukumu hilo la kwanza pia ni kujiridhisha na wagombea wote katika safu zetu. Kwa hiyo kila mkoa tukifika tunajiridhisha na nafasi ya ubunge kila jimbo, tunajiridhisha na nafasi ya madiwani kwa kila kata.